Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alayk anta kama athnayta 'ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda, ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد في الأولى والآخرة، لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد، لك الحمد حمد الحامدين ولك الشكر شكر الشاكرين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا ونور أبصارنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد من يومنا هذا إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله وقوله الحق المبين بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi, ni neema kubwa na yatakiwa Muislamu aitekelezee shukrani zote neema kama hiyo ya kujaliwa kuamini kwa imani ya kukata isiyokuwa na shaka ya kuwa Mola ni mmoja aliyepwekeka asiyekuwa na mshirika. Kwani ni wangapi katika binadamu ambao waishi katika ardhi hii na mpaka wa leo hawajaona haki kama hiyo, ambayo hawezi kufaulu mwanadamu katika maisha yake ya hapa duniani wala katika maisha yake ya kesho akhira, iwapo hatakuwa na imani kama hiyo ya kuamini kuwa Mola ni mmoja. La ilaha illa Allah, hapana Mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila Mola mmoja aliyepwekeka. Maneno manne peke yake, kama alivyotuambia al-Imam Sayyidi Ahmad Mashhur bin Taha al-Haddad katika Miftahul Janna, ni maneno manne ambayo chini yake ndio kumesimama kila kitu, ama juu yake ndio kumesimama kila kitu. Maneno manne, la ilaha illa Allah. Maneno haya manne peke yake ndiyo sala, ndiyo saumu, ndiyo zaka, ndiyo haji, ndiyo kufunga, ndiyo kutoa, ndiyo kila kitu. La ilaha illa Allah. Ambaye hatokuwa na neno kama hilo na hatokuwa na imani kama hiyo, basi huyo amepata hasara iliyokuwa ya wazi kabisa duniani na kesho akhira atakapokwenda mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo alhamdulillah ala ni'mati al-Islam, tumshukuru Allah jalla jalaluhu kwa neema ya Uislamu, na sio hodari wako wakati utakapokuwa umeipata neema kama hiyo, ila ni taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye ndiye hadi al-mudillin, ndiye anayeongoza wale waliopotea, na la hadi ya ghaira, hakuna mwenye kuongoza isipokuwa yeye jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Na ndiyo akazungumza katika Qur'ani wazi wazi akisema, faman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nurin min rabbih, yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekikundua kifua chake katika Uislamu, basi huyo yuko katika nur kutoka kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuhuishe katika la ilaha illa Allah, na atufishe katika la ilaha illa Allah, na atufufue katika kundi la la ilaha illa Allah chini ya bendera ya sahibi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Shukrani zote ni zake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, na hatuna budi kumswalia na kumsalimia Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi, aliyetuongoza katika njia za sawa, aliyekuwa akikatika maini yake wakati akiona nafsi moja imemponyoka ameikosa kuiongoza katika la ilaha illa Allah, akatuongoza katika njia ya sawa na akatuacha katika njia iliyokuwa imenyoka, usiku wake kama mchana wake, hapotei akaacha njia kama hiyo isipokuwa yule ambaye ni halik, aliyeangamia. Mwenyezi Mungu amlipe kheri Bwana Mtume Muhammad kutokana na sisi na kutokana na Uislamu, kheri na malipo bora zaidi ya vile anavyowalipa mitume kutokana na watu wao. Jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam khaira. Jazallahu anna sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ma huwa ahlu. Swala na salamu ziwatanganye ndugu zake na mababa zake katika manabii na mursalin, na ziwatanganye masahaba zake na ahli beiti zake, watu wa nyumbani kwake na wake zake, na zitutanganye swala na salamu kama hizo sisi sote tukusanyike pamoja na wao na tukiwa katika zumra jumla ya watu ambao watakuwa ni wenye kuingizwa katika pepo bighairi hisabu. Mola Subhanahu wa Ta'ala yuko mawjudun, na dalili katika dunia ameziweka wazi wazi ya kuwa yeye yuko, kuumba mbingu na kuumba ardhi, kuumba majabali, kuumba kila kitu alichokiumba ni dalili ameziweka wazi zishuhudiwe kwa jicho hili ambalo twatizamia, ili ukate kwa jicho lako la ndani ya kwamba huyu bwana yuko jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Hawatizami mbingu namna zilivyo, hawatizami ngamia namna alivyoumbwa, na hawatizami mbingu namna zilivyonyanyuliwa, na hawatizami ardhi namna ilivyotandikwa, hawatizami majabali namna yalivyokitwa. Yote haya yajulisha kwamba kuna sana, naye ni badiu samawati wal ardh, la ilaha illa hu, mzua wa mbingu ama mzusha wa mbingu. Mtu wa kwanza aliyefanya bid'a ni yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, akazusha mbingu na ardhi na majabali, dalili ya kuonesha kwamba yeye yuko. Maana ya maneno haya ya kwamba yeye jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, kuwa yuko, ni kwamba nafasi yako wewe kama binadamu kwanza, pili kama uliyebeba la ilaha illa Allah katika moyo wako, tatu kama ambaye yuko katika ibada tukufu ya as-saum, una nafasi kubwa ya muumba kama huyu jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, ya kupeleka maombi yako na application zako na matakwa yako na haja zako, na yeye wakusikia. Ya'lamu kha'inata al-a'yuni wama tukhfi as-sudur, jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, ajua yote yale ambayo yako hapa ndani.
Ila katika wanaopeleka maombi yao kwa bwana mkubwa kama huyo aliyekamilika, muumba wa mbingu na ardhi, yeye mwenyewe ametuelezea kwamba kuna watu sampuli mbili. Usiwe katika kigawanyo cha kwanza, kuwa katika gurupu la pili. Fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fi dunya wama lahu fil akhirati min khalaq. Hili ndio gurupu la kwanza, usijaribu kuwa katika gurupu hilo. Kati miongoni mwa watu pana wale ambao wasema, e Mola, tupe duniani, wao dunia tu, afya, mali, tupe katika dunia kadha wa kadha. Wanahesabu dunia tu kulingana na shahawania za nafsi zao, kulingana na kujaza matumbo yao, kulingana na starehe zao za duniani. Na dunia ni zaila thania, wama lahum fil akhirati min khalaq, hao kesho akhira watakuwa hawana fungu lolote. Wa minhum, na miongoni mwao, man, pana wale ambao yaqul, huwa wakisema rabbana, e Mola wetu, atina, tupe fi dunya, duniani, hasana, mazuri, tupe duniani mazuri, wa fil akhirati hasana, na kesho akhira tupe mazuri, wa qina adhaban nar, na utuokoe na adhabu ya moto. Dua fupi ambayo imekusanya mambo yote, jamia wa shamila. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Hao wana malipo, wana fungu la yale ambayo wameyachuma katika maisha yao kutokana na mazuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakubali na Mwenyezi Mungu atakabalie. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mwepesi, ni haraka wa kumaliza hisabu. Inna Allaha sari'u wallahu sari'ul hisab. Kwa hivyo nafasi ya binadamu kwa huyu Mola ambaye yuko, ana nafasi ya kupeleka maombi yake kama mwanadamu. Na wewe una nafasi tatu kwa sasa hivi. Una nafasi ya kwamba wewe mwanadamu ni mja katika waja wa Mwenyezi Mungu. Una nafasi ya kwamba Mwenyezi Mungu anapotizama katika moyo wako apata pana kilma ambacho lau kitapimwa uzito wa mbingu na ardhi, kilma kama hicho kitashinda uzito wake, nao ni kilma tu shahada la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kisha akikutizama uko katika ibada ya as-saum, katika jumla ya aliyokufaradhia wewe watekeleza nafasi ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akisema, wa inna lis-saimi da'watun ma turad, aliyefunga ana nafasi ya kuomba dua yake hairejeshwi kabisa. Watizame katika Qur'ani, walioelewa kuweko kwa Allahu jalla jalaluhu hawakukata tamaa kwa umri waliokuwa nao, hawakukata tamaa kwa hali walizokuwa nazo, wao wakijua kwamba Mola huyu ambaye yupo, ambaye ni hayyun la yamut, aliye hai ambaye hafi, humsikiliza mtu yoyote na husikiliza lugha yoyote. Yeye ndiye muumba wa kila lugha, aelewa kila lugha, aelewa kila hali za waja. Wakapeleka maombi yao, wala hawakuona kwamba haya maombi yatakuwa ni makubwa, ni marefu. La, wao walimimina maombi yao kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujua kuwa waja kama hawa wameniletea maombi yao, basi na mimi wacha ni wajibu. Jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea habari za Nabii Zakaria alayhi salam, na atuelezea habari za Nabii Musa alayhi salam, atuelezea habari za anbiya. Nabii Allah Zakaria alayhi salam, rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-rasu shayban wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqira fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia. Alipotizama ya kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala yuko na akashuhudia dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko na hufanya analolitaka kwa binti ambaye aliingia katika mikono yake au yeye ndiye mlezi wake, Sayyida Maryam al-Qidisa alayha salam, ummu Nabiyillah Isa, mamake Nabii Isa. Sayyida Maryam aliingia katika mikono ya Sayyidina Zakaria. Idh yulquna aqlamuhum ayyuhum yakfulu Maryam, Walipotupa zile kalamu zao kupiga kura, kura ikaangukia kwa Sayyidina Zakaria alayhi salam, akawa yeye ndiye mlezi wa Sayyida Maryam. Akashuhudia utendakazi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba Mwenyezi Mungu yuko jalla jalaluhu wa Ta'ala fi ula, na hufanya analolitaka kupitia kwa binti kama huyu ambaye yeye ndiye alimlea. Kullama dakhala alayha Zakaria al-mihrab wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Kila kiingia katika mihrabu, sehemu ya ibada ya Sayyida Maryam al-Qudisa katika Baitul Maqdis, Mwenyezi Mungu aikomboe Baitul Maqdis na irejeshe katika mikono ya Waislamu. Kila kiingia katika mihrabu ya Sayyida Maryam ampata ana matunda ambayo si ya wakati wake, si ya season yake, si ya msimu wake. Yeye kama mlezi akawa achukua jukumu la kama mlezi kuuliza, umekitoa wapi hiki? Ya Maryam anna laki hadha, umetoa kutoka wapi hizi? Qalat Sayyida Maryam akamwambia, huwa min indillah, kutoka kwa Allah jalla jalaluhu, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humruzuku anayemtaka pasi na hisabu. Nabii Zakaria, mimi ni mchumi, hata kama umri umesonga, hata kama kuinuka mpaka nishikiliwe shikiliwe, hata kama ishta'ala rasu shayban, nywele nyeupe zimejaa kichwani, hata kama sijapata kizazi, hata kama haitarajiwi kwa kawaida kwa umri kama huu mtu kuweza kupanda mbegu akapata kizazi, lakini wacha nipeleke maombi yangu kwa huyo ambaye yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Madamu yuko, madamu yafalu ma yasha, madamu idha arada shay'an yaqula lahu kun fayakun. Hunalika daa Zakaria rabba. Wakati huo Nabii Zakaria na yeye akapeleka maombi yake kwa Allah jalla jalaluhu. Rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqira fahab li min ladunka waliya yarithuni. Akaomba mtoto kwa lugha ya kumtongoza Mola, kwa lugha ya kumbembeleza, kwa lugha ya kumsongeza, kwa lugha ya kubisha mlango wa Mola wake muumba pasi na kuchoka. Allahu yaghdhibu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yusalu yaghdhibu. Atwambia la tasalanna bunayya adama hajatan, usimuombe mwanadamu haja yako. Wasalil ladhi abwabuhu la tuhjabu, muombe yule ambaye milango yake haifungwi. Allahu yaghdhibu in tarakta su'alahu, Mwenyezi Mungu hukasirika ukiacha kumuomba. Wa bunayya adama hina yusalu yaghdhibu, mwanadamu akiombaomba kila saa hukasirika, huchoka. Nabii Zakaria alayhi salam alipopeleka maombi yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya Zakaria, umri hono tena la. Ya Zakaria, umeleta maombi yako kwetu sisi, tumeyasikiliza. Sasa sisi nubashiruka bi ghulamin ismuhu Yahya, tukupatia bishara ya kijana ambaye jina lake ni Yahya. Lam naj'al lahu min qablu samia, jina ambalo ni latest Hakuna ambaye amewahi kuitwa jina kama hilo katika maisha kabisa. Lam naj'al lahu min qablu samia. Nabii Zakaria alayhi salam aanze kushangaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ushangae ni utendakazi wangu. Nabii Musa alayhi salam, wakati ilipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia utume na amemtumiliza aende kwa Firaun, alianza kuhesabu maombi yake kwa Allah. Sema rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, ni mengi mno uliyoleta, hebu ngoja taratibu tuangalie moja moja. Alipokuwa ameleta katika milango ya mtu ambaye yuti bighairi hisab, hupa, hutoa, humpatia mja wake pasi na hisabu. Tena anaizungumza katika hadithi al-Qudsi kwa ulimi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ya ibadi, enyi waja wangu, law anna awwalakum wa akhirakum, law wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu, wa insakum wa jinnakum, na majini na binadamu, law ijtama'u fi sa'idin wahidin, law wote wa mwanzo na wa mwisho, majini na binadamu watakusanyika katika uwanja mmoja, Kila mmoja akaleta maombi yake na kila mmoja nikampa lile analolitaka. Fa'ataitu kulla wahidin minkum mas'alata, kila mmoja nikampa lile analolitaka. Ma naqasa dhalika fi mulki fima indi shay, hilo halipunguzi chochote katika nilizo nazo mimi. Illa kama yunqisu al-mukhyat idha udkhila al-bahr, isipokuwa ni kama sindano namna inavyotumbukizwa baharini. Chukua sindano tumbukiza kwenye bahari itoe, imepunguza nini? Lakini si imetoka na kitu. Huwezi kusema kwamba imepunguza kitu. Illa kama yunqisu al-mukhyat idha udkhila al-bahr. Nabii Musa alayhi salam alipomimina maombi yake kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala, nipindue kifua changu, rabbi shrah li sadri, niepesishie jambo langu, wayassir li amri, ondosha kizuizi ama kifundo katika ulimi wangu, wahlul uqdatan min lisani, ili wapate kuelewa maneno yangu, yafqahu qawli, na unipatie msaidizi katika jamaa zangu, waj'al li waziran min ahli, tena ni Haruna ambaye ni ndugu yangu, ushdud bihi azri, na umshirikishe katika jambo langu, waashrikuhu fi amri, ili tupate kukusabbih kwa wingi, kay nusabbihaka kathira, na tupate kukutaja kwa wingi, wanadhkuraka kathira, kwani wewe Mola wetu watuona, innaka kunta bina basira. Mwenyezi Mungu ambaye tumesikiliza, waqad utita su'laka ya Musa, umepatiwa maombi yako e Musa. Allah, uliyefunga uliye la ilaha illa Allah, binadamu nafasi ngapi? Tatu umezikusanya. Binadamu ni mja, yeye ndiye aliyekuleta duniani, hukujileta wewe. Kisha ulipoleta duniani ukapata taufiki kutoka kwake yeye, ukatambua kwamba yeye ni Mola mmoja, ukaamini kuwa la ilaha illa Allah. Kisha na ukaanza kuitumia funguo ama meno ya funguo kama hiyo ya pepo, la ilaha illa Allah. Miongoni mwa funguo zake ni kutekeleza maamrisho yake la ilaha illa Allah. Ukaanza kufunga katika ibada ya saum. Tasawwar, lau utaketi umpelekee maombi yako, watarajia atakujibu ama atakurejesha patupu? La hasha wa kalla. Inna Allaha hayyun. Mtume alayhi salatu wasalam asema Mwenyezi Mungu aona haya mno wakati mja wake akimnyoshea vitengele vyake, antaruddahu khaibatayn, ama antaruddahu khaiba, kumrejesha patupu, kuvirejesha vile vitengele patupu. Mola subhanahu wa ta'ala aona haya. Allahumma ya basit al-yadaini bil atiya ya man idha rufa'at ilayhi akuffu al-'abdi kafa. E Mola ambaye umekundua mikono yako bil atiya, kwa kupoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwalaani Mayahudi waliposema yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatani yunfiqu kayfa yasha. Waliposema kwamba Mwenyezi Mungu mikono yake imefungwa haitoi chochote, sisi ndio tunafanya. Mayahudi wasio na adabu. Ghullat aydihim, bali mikono yao ndio imefungwa, mikono yao ndio haifanyi kazi. Walu'inu bima qalu, na wakalaaniwa kwa yale waliyosema, bal yadahu, bal mikono yake Mola Subhanahu wa Ta'ala mabsutatani, imenyoshwa, yunfiqu kaifa yasha, hutoa namna anavyotaka jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Binadamu wewe umekubali kwamba yeye ni mmoja aliyepokeka, hana mshirika, kisha watekeleza amri yake, piga goti kwake, peleka maombi yako, wallahi haitoki majibu katika sampuli tatu. Aidha hapo kwa hapo atakupatia, kwa sababu yeye ajua al-aslah zaidi kwako wewe mja wake. Ajua huyu mja wangu kwake yeye aslahi zaidi ni kumpatia sasa hivi, ama ajua wazi kwamba mja wangu maslahi zaidi kwake yeye, pamoja na yeye kwa yeye ataka sasa, lakini aslahi zaidi kuna wakati fulani utafika, hili analoliomba atalitaka zaidi, nitamwekea wakati hono. Ama ajua wazi kwamba mja wangu hili aliloliomba hapa duniani halitomfaa, nikimpatia itakuwa ni leo. Amma al-ghulamu fakana abawahu mu'minaini fakhashina an yuriqahuma tughyana wa kufra, nitampatia siku ya Kiyama. Piga goti lako kwa Mola wako, muombe, atakupa, wallahi atakupa. Ud'uni astajib lakum innahu la yukhlifu al-mi'ad. Mwenyezi Mungu ndiye aliyesema niombeni nitawapatia. Yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala hakhalifu maagizo yake. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, wakati wakikuuliza wewe waja wangu kuhusu mimi Mola wao, basi waambie mimi niko karibu, najibu maombi anayeomba wakati anaponiomba. Waitikie mwito wangu na waniamini mimi, hakika wataongozwa. Wewe watarajia nini?
Iwapo aliyesema ana rabbukumul a'la, aliyesema ana rabbukumul a'la, Fir'aun al-la'in, Mola Subhanahu wa Ta'ala alimkirimu kwa kumpelekea watu watukufu wawili, Sayyidina Musa na Sayyidina Harun. Ikiwa huyo ambaye Mola Subhanahu wa Ta'ala ajua wazi kwa huyu amepita mipaka katika ukafiri wake, adai kwamba yeye ndiye Mungu hasa, asema kwamba ana rabbukumul a'la, mimi ndiye huyo Mola wenu al-a'la. Na Mwenyezi Mungu bado amkirimu, amwambia Nabii Allah Musa alayhi salam na Nabii Allah Harun, idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Fama dhannuka, wadhania nini wewe kwa wewe ambaye waweka paja lako la uso katika ardhi ukisema subhana rabbiyal a'la? Watarajia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala atakupitisha patupu? Ikiwa yule aliyesema ana rabbukumul a'la, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkirimu kiasi hiko na alimtaka aingie katika hadhara yake, na alikuwa yuko tayari kumpokea lau angelikata yale upotevu aliyokuwa nayo, lakini hakupata uongofu, lakini Mwenyezi Mungu alimkirimu kwa kumtaka aje katika hadhara yake. Kaifu wewe ambaye wainama ukisema subhana rabbiyal a'la, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasha, hawezi akakupitisha patupu, hakupitishi patupu. Tizama siri aliyefunga na mpaka Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kusema walisaimi da'watun ma turad, aliyefunga ana nafasi ya kuomba dua ambayo hairejeshi wakati akiomba ikiwa yuko katika saumu, sawa akiomba wakati wa mchana, sawa akiomba wakati wa asubuhi, sawa akiomba pale wakati akifungua. Almuhimu katika wakati huu wa kufunga, min tului alfajri sadiqi ila ghurubi shams, toka kuchomoza alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua. Mtume Muhammad kusema mwenye kufunga ana nafasi ya kuomba na hairejeshi dua yake, ni mmoja katika watu sampuli tatu ambao wanajibiwa dua zao. Siri Mola Subhanahu wa Ta'ala, tizama wakati aliposema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Aya kama hii ni Mwenyezi Mungu, tizama ameiweka wapi, ameifix wapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya hii katika Qur'ani, ameiweka sehemu gani? Katika Sura al-Baqara? Naam, katika Sura al-Baqara. Sehemu gani? Katika siyaki gani? Katika mshororo wa maneno gani? Ukipeleleza Mola Subhanahu wa Ta'ala, hii ni aya ya wa idha sa'alaka ibadi, wakati watakapokuuliza wewe waja wangu, anni, kuhusu mimi Mola wao, fa inni qaribun, mimi ni karibu, ujibu da'wata da'i idha da'an, najibu maombi anayeniomba wakati akiniomba. Utapata Mola Subhanahu wa Ta'ala ameichukua ile aya ameiweka katikati ya maelezo ya saumu. Aya zilizotangulia zinazungumzia saumu na aya zinazokuja baada ya hili zinazungumzia saumu. Kana kwamba Mwenyezi Mungu atuambie bilisani alhal, madamu wewe uko katika saumu, hapa katikati pana nafasi ya kuomba wewe, na ndio nikakuwekea hii aya ya kuomba katikati ya baina ayati za asiyam. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Kisha Mwenyezi Mungu baada ya hapo asema wa idha salaka ibadi anni, imetiwa baada ya maelezo ya saumu, fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li wa yu'minu bi la'allahum yarshudun. Akimaliza nafasi ya kuomba akaja katika saumu, uhilla lakum laylata siyami arrafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Kwa hivyo uliyefunga una nafasi kubisha mlango wa Mola wako Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula bi asma'ihi alhusna, kwa majina yake mazuri aliyetuambia walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, muombeni kupitia majina mazuri kama hayo. 81 na 18 katika kitengele chako kwa namba za Kiarabu, 81 18, ukikusanya vitengele viwili ni 99. Angalia katika mkono wako wa kushoto 81, angalia katika mkono wako wa kulia 18, 88 81 18, ukikusanya 99. Kana kwamba Mwenyezi Mungu akwambia omba kupitia katika majina yangu mazuri hayo 99, ambayo Bwana Mtume Muhammad asema atakayehifadhi dakhala janna, man ahsaha dakhala janna, atakayehifadhi ataingia peponi. Huwa Allah, Alladhi la ilaha illa hu al-malik al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir. Subhanallah, ametakasika Allahu jalla jalaluhu. Qul ud'u Allah aw ud'u ar-rahmana ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Muombe Mola wako kwa majina yake mazuri, muombe Mola wako, upeleke kilio chako kwake yeye moja kwa moja. Peleka kilio chako kwa Mola wako subhanahu wa ta'ala kwa kutawassal na wema na amali njema waliotangulia na walioko na watakaokuja. Yeye ndiye aliyekupatia nafasi zote hizo na njia zote hizo za kubisha mlango wake. Wabtagu ilayhi alwasila. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ikawa katika hali zake zote yeye amelekea Mola wake jalla jalaluhu. Wakati akitoka aende zake msikitini, dua yake akimwomba Mola wake na akitawassal na waja wema, Allahumma inni as'aluka bihaqqi as-sa'ilina ilayka wa bihaqqi ar-raghibina ilayka wa bihaqqi man shaya hadha ilayk fa inni lam akhruj basharan wala batalan wala ri'an wala sum'atan wala ijaban bal kharajtu ibtigha'a sakhatik wa ibtigha'a mardatik fa as'aluka an tunqidhani min an-nar wa an taghfira li dhunubi fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Sallallahu alayhi. Mtume alayhi salatu wasalam kwa kutupenda sisi ummati wake ambao tumeamini kwamba yeye ni mtume aliyetumilizwa na Mola wake, hakutusahau. Kilio chake na kite chake na sikitiko lake kwetu sisi ummati wake lilikuwa ni kubwa sana. Sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi alladhi kana kathiran ma yasalu Allah an yaghfira li ummatihi. Kilio chake kikubwa kwa Mola wake, ee Mola wangu wasamehe ummati wangu. Wakati hono Sayyida Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu ta'ala anha wa ardaha yuko katika mapaja ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mtume alayhi salatu wasalam asema, Allahumma ighfir li Aisha binti Abi Bakr ma qaddamat wa ma akharat. Ee Mola, msamehe Aisha binti Abi Bakr aliyotanguliza madhambi na aliyochelewesha, wa ma a'lanat wa ma asarrat wa ma a'lanat, aliyofanya kwa siri na aliyofanya kwa dhahiri. Sayyida Aisha akacheka sana. Mtume alayhi salatu wasallam akamuuliza, asarratki da'wati, dua yangu zimekufurahisha? Kwa nini ya Rasulullah umeniombea Mungu? Akasema, ama ya Aisha, hayo ndio kuombea, innaha la da'wati li ummati fi kulli salati, ndio maombi yangu ya kuombea ummati wangu kila nikiswali. Huwa nikisema Allahumma ighfir li ummati ma qaddamu wa ma akharu wa ma asarru wa ma a'lanu. Ee Mola, wasamehe ummati wangu yale ambayo wameyafanya kwa dhahir na yale ambayo wameyafanya kwa siri na yale ambayo wameyatanguliza na yale ambayo wameyachelewesha. Wewe tarajia dua ya waombwa na Habibullah. Je, Mwenyezi Mungu atafungua milango yake ama ataifunga? Mtume alayhi salatu wasalam amemimina dua zake kwetu sisi, na sisi tumepatiwa nafasi kama hii, ni fursa. Wa min shani almu'min intihazu alfuras, mu'min katika mambo yake ni kupatiliza nafasi, na alfursa kama wanavyosema alfursatu la ta'ud, nafasi ikija hairudi tena, ikipita ndio imepita, bimaana ni sasa. Ala ya baghi alkhair aqbil wa ya baghi alsharri aqsir, ewe mwenye kutaka khairi elekea, huu ndio wakati wa khairi, na ewe mwenye kutaka shari funga milango, sio wakati wa shari huu. Kefu leo katika mitaa yetu kufunguliwe masoko nyakati za usiku, wao watakuwa wenye kuketi katika masoko hao kuuza ni wanawake wa Kiislamu, na wao wamejirembesha wazi wazi tupu tupu, wauze ikiwa ni juisi, ikiwa ni ice cream. Naam, kufanya kazi ni ibada, walakin jamaa, heshima, adabu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, pana mabarobaro walikwenda wakateswa siku ya Kiyama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, anavyotuelezea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, bi'tibari ma sayakuna. Qila ma dhanbuhuma, kukasema makosa yao ilikuwa ni yapi hawa? Akasema hawa ni adraka Ramadhan fantahaka hurmata Ramadhan, hawa waliipata Ramadhani na wakaivunjia Ramadhani heshima yake. Tutizameni, huu si wakati wa shari. Kefu watu wako katika ibada, yaani muone haya wewe wenzako Wabishe milango ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na wapeleke kilio chao cha Mola. Wewe umekaa katika bao la ukorofi, keram na karata, tena nyakati za usiku, tasawwar Lailatul Qadr ya kupitia, yani wewe utakuwa umeketi unacheza karata na keram, khairun min alf shahr. Yani bao la karata na keram bora kuliko miezi 1000. La ilaha illa Allah. Aibu alayka ya muslim, aibu kwako wewe Muislamu, aibu kwako wewe ulibeba la ilaha illa Allah. Funga, si wakati wako huno, wala si mila yako wewe Muislamu. Wa anittabi'u millata abikum Ibrahim, fuateni mila ya baba yenu Ibrahim, huwa alladhi sammakum almuslimin, yeye ndiye aliyewaita nyinyi Waislamu. Ya baghi alkhair aqbil wa ya baghi alsharri absir, ewe mwenye kutaka khairi elekea, huu ndio wakati wa khairi. Haithu tuftahu abwabu aljinan, wakati wa khairi huu, msimu wao huu, milango ya pepo yote iko wazi. Adkhulu ya hudur, ingieni enyi mliohudhuria katika milango hiyo. Faman shahida minkum shahra, anta hadarta hadha shahr, shahida bimaana hadar, ewe uliohudhuria mwezi huu, elewa ya kuwa Bwana Mtume Muhammad asema milango ya pepo imefunguliwa na milango ya moto imefungwa. Mbona wewe unataka kuifungua milango ya moto waziwazi kinguvu nguvu? Mola wako amekufungia wewe, utakuwa kuifungua. Hey. Wataka kujitia kiziki lazima lazima katika baadhi man adraka Ramadhana falam yughfar la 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 la. Wakati wa masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani si masiku ya anasa, la, wala si wakati wa kujipumbaza na vyakula na vinywaji sampuli mbalimbali. Alhatka alladha'i wal amani anil bidi alawani fi aljinani ta'ishu mukhalladan la mauta fiha wa talhu fi aljinani ma'a alhisani tanabba min manamika inna khayran min an-nawmi tahajjud bil Qur'an. Hivyo wewe kumbana ladha za kidunia hizi, tanabba min manamika baba, zindukana, amka kutoka usingizini mwako. Inna khayran min an-nawmi, jambo bora zaidi kuliko kulala, kuliko kutembea na magari na tukatoka na wake zetu na mabinti zetu na wengine wakaenda wakajibwaga bwaga waziwazi barabarani. Inna khayran min dhalika kulli, bora kuliko yote hayo, at-tahajjud bil Qur'an. Shika hiyo Qur'an. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Ya sawga al-arba' ribhak ma tugawwam bihi. Al-Imam Ali ibn Muhammad al-Habshi sahib Si'un alayhi rahmatullah asema kuiambia mwezi Ramadhani, ya sawga al-arba', soko la faida, ribhak ma tugawwam bihi, faida yako kwa soko wewe haliwezi kutilika kima kwa currency ya sehemu yoyote katika dunia hii, yatoka kwa Allah jalla jalaluhu. Mwenyezi Mungu amekuletea tunu, zawadi, nafasi amemimina katika maisha yako, patuliza. Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutizame kwa jicho lake la rahma, atusamehe madhambi yetu, atutakabalie toba zetu, aturejeshe kwake yeye maradan jamila, asitunyime kheri za mwezi mtukufu kama huu kwa sababu ya masharti tulionao, wala Mola Subhanahu wa Ta'ala asitutizame kulingana na hali zetu zilivyo, bali atutizame kwa jicho lake la sikitiko. Akitutizama kwa hali tulizo nazo, Mwenyezi Mungu atatufungia milango yake, kwani sisi ni waja ambao tuna maasi. Asaina asaina fa'tarafna bidhanbina wa udhmi khatayana wa udhmi jarirati dhunubun ka'amthali al-jibali wa ti'dadi al-rimali wa mikyali al-bihari al-ghazirati. Lakini tukuomba ya Rabb, kwa madhambi tulionao tusamehe, kwa aibu tulizonazo tustiri, kwa haja tulizonazo tutekelezee, kwa maiti tulionao waliotangulia kundua makaburi yao yafanya raudha min riyadil janna, kwa wagonjwa tulionao walioko hospitali, majumbani, masafarini, Mwenyezi Mungu apate shifa ya haraka isiyochelewa. Mwenyezi Mungu tukuomba utupe duniani mazuri na akhira mazuri, na utuokoe na adhabu ya moto. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.